Milango ya shule ya upili ya Tononoka na ile ya Star of the Sea kaunti ya Mombasa imefungwa kutokana na msambao wa virusi vya korona shuleni humo, huku vyumba vya wagonjwa mahututi vikijaa kaunti ya Mombasa.
Tuko na shule mbili ambazo ni kweli tumepata mambo ya maambukizi. Hiyo ni Tononoka, shule ya Tononoka na shule ya Star of the Sea High School. Kumekuwa na cases ya positive ya corona.
Inasemekana kwamba takriban walimu 15 kutoka shule ya Tononoka na Star of the Sea Mombasa wamepata maambukizi ya virusi vya korona baada ya walimu na wanafunzi zaidi ya 99 kufanyiwa uchunguzi, 56 kutoka shule ya upili ya Star of the Sea na 43 kutoka shule ya Tononoka Mombasa.
Mwezi wa Agosti ikawa 335. Mwezi wa Septemba ukaanza kwenda juu, ikawa ni 451. Na mwezi huu wa Oktoba kufikia tarehe 17 tayari tulikuwa na cases 528 na mwezi haujaisha. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba tayari hizi cases zinaanza kwenda juu. Na ile ripoti ambayo tuko naye kupitia kwa wale wataalamu wetu wa kiafya ni kwamba saa hizi katika Mombasa kupata ile kitanda ya emergency wakati huu imekuwa ngumu.
Walimu wanne walioathirika wanadaiwa kutoka shule ya Star of the Sea, huku wengine 11 wakitoka shule ya wavulana ya Tononoka, huku shule zote mbili zikiwa ni shule za kutwa.
Bado serikali haijaweza kujizatiti kuweza kupigana na hili janga iwapo mambo ya kusoma yanaendelea. So tunachotaka ni kwamba shule zote zifungwe with immediate effect.
Kaunti ya Mombasa imesajili ongezeko la visa vya korona huku ikirekodi visa 528 mwezi huu na vifo 89 tangia korona kuanza, hatua ambayo imezua hofu kwa wazazi na wanafunzi, huku kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo akithibitisha kubuniwa kwa mpango wa kuwatambua waliotangamana na walimu hao. Boniface Msangi, K24, Mombasa.